Baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako baba?
Alhamdulillah.
Naam.
Shukuru Mwenyezi Mungu watu salama.
Ndio, ndio. Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Omar Suleiman.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa Sheikh Juma Msombe.
Mashallah, mashallah. Naam, Sheikh Juma mlikutana wapi?
Sheikh Juma wakati wanakuja kutoka Sipuka.
Ndio.
Walitukuta sisi tuko hapa.
Mashallah.
Wako na Sheikh Hamisi. Sasa mambo tulishirikiana, yeye akawa mwenyekiti wetu umoja wa vijana. Tukaendesha, Mwenyezi Mungu alivyomkutari, basi ikabidi tuchague mwenyekiti mwingine.
Na mlifanya kazi gani na Sheikh Juma?
Tulifanya kazi nyingi ya vijijini. Kibaoni tuliingiza umeme, nini wapi huko Nyanza tuliingiza maji na sehemu nyingi nyingi tulifanya kazi hiyo wakati wa hai wake.
Kivipi?
Yaani umoja wa vijana tulikuwa tunahamasisha ili tupate kujua, tupate kundi kubwa la umoja wa vijana wa Kiislamu lakini.
Ndio. Ndio. Labda ungelielezea vizuri zile kazi zenu. Tuone mlikuwa mnazifanya kwa mtindo gani?
Kwa mtindo wa kutafuta jaula, sisi wenyewe tunafanya jaula.
Ndio, ndio.
Tunasafiri. Tunafanya jaula, tunasafiri.
Mwenyekiti akiwa ni nani?
Yeye mwenyewe Sheikh Juma Mpondo.
Mashallah. Wewe ulikuwa ni katibu au nani?
Sisi ilikuwa ni kama nini wanachama tu. Wajumbe tu wa kawaida.
Ndio, ndio. Mkafanikiwa kufanya nini na nini?
Tulifanikiwa kuingiza maji, tukaenda sehemu za Mdilu kule tukajenga msikiti.
Marhaba.
Marhaba. Tukaenda sehemu nyingine nyingine tukafanya kazi hizi kama inavyowezekana.
Kazi za kheri, harakati.
Kuhamasisha Waislamu, Harakati za Waislamu.
Sheikh Juma alikuwaje wakati mnashirikiana? Alikuwa mtu wa namna gani?
Yeye Sheikh Juma? Ilikuwa na daraja moja kubwa.
Tabia zake.
Khilaka yake kama vile ilivyoelezwa siku ile kwenye hauli yake.
Ndio.
Nilikuwa mmoja mtu mtaratibu, pole sana. Alikuwa anapenda watu.
Mashallah.
Alikuwa anapenda watu. Na mpaka sasa hivi sisi tunakwenda kila Shaabani.
Ndio.
Mwisho wa Shaabani.
Ndio.
Tunakwenda pale, tunakwenda kufanya ziara pale kwenye nyumba ya Sheikh.
Mashallah.
Tumebakia watu wanne tu sasa hivi.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Mwaka mimi
Wakati mnafanya?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Mlikuwa naye kwa muda gani?
Kwa muda mrefu kidogo.
Ndio, ndio.
Muda mrefu sana tulikuwa naye.
Kwa hiyo harakati zenu mlikuwa mnafanya kazi za kijamii.
Za kijamii.
Ndio, ndio.
Kikuta msikiti unakuwaje? Tunafanya harakati.
Ndio.
Na hivi tunafanya harakati.
Mashallah.
Bwana.
Ehe, una ushauri gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi ni vijana wapate kuhamasika tu na wao wafuate mwenendo kama tulivyokuwa tunakwenda.
Mashallah, mashallah.
Fuate nyenendo zilikuwa tunakwenda.
Ndio, ndio.
Kwa tunazifuata sisi.
Una miaka mingapi wewe baba?
Mimi miaka yangu kama kwenye 75 hivi.
Mashallah. Basi tunakushukuru sana baba.
Asante sana.
Inshallah.
Mungu ajalie kheri inshallah.
Amin, amin.
Amin.